Kwa hiyo ni hivyo. Naam, mwingine Jafar, muona Abdurrahman na swali? Naona nataka kunyanyuka. Ndio.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Mimi nauliza kuhusu swala zima la majaji. Tumeshuhudia karibuni miaka yote majaji tunawaona katika meza kuu ni wale wale. Hakuna uwezekano ili kuwatoa watu labda wasiwasi, kwa sababu yenyewe ni pesa. Tunajua mwaka huu pia atakuwa jaji fulani, watu wakaingia mashaka kwenye nafsi zao kwamba labda kuna mbinu fulani zinapita pita ili fulani apite. Kuna Al-Hikma imejiandaa vipi mwaka mwingine kama sio mwaka huu kutuletea majaji ambao hatuwajui kabisa, ili mradi watu wasiweke ile dhana kwenye moyo kwamba huenda wale wale kununulika inawezekana.
Kama tukibadili tumekosea, sitatakana kwa sababu tumebadili.
Shukrani.
Swali zuri sana kutoka kwa Sheikh Jafar Abdurrahman. Japokuwa chombo chake hajakitambulisha lakini kinafahamika chombo chake. Anasema miaka yote majaji wanajulikana. Sasa bado haujafika muda Al-Hikma Foundation mkatubadilishia majaji ili kuepusha minong'ono, tuhuma, mashaka, dhana. Swali zuri sana. Jawabu ni kwamba haya majambo yana watu wake. Waarabu wanasema a'ti al-qausa bariha, a'ti al-qausa bariha. Siku zote mshale upinde unatakiwa umpe yule mtu wake. Uskani siku zote anapewa yule anayeweza kushika. Si kila mtu anastahiki kuwa jaji. Majaji na wao wana vigezo vyao, wana masharti yao na alama zao. Kwanza wawe watu wa Qur'an, wao wamehifadhi Qur'an, ikiwezekana Qur'ani nzima, kwa sababu huwezi kumhukumu kijana ambaye kahifadhi Qur'ani nzima, wewe una juzu 5. Swali likija kwenye juzuu zilizokuwa juu ya hii zile ulizohifadhi wewe unachemka, hujui anapatia anakosea. Pili, zile namna za kujaji wawe wanafahamu. Kwa hiyo hawa majaji wetu wako hivyo. Lakini sifa nyingine ya hawa majaji, hakuna jaji hata mmoja anayetokea Al-Hikma Foundation. Hakuna jaji mwenye mahusiano moja kwa moja na Al-Hikma Foundation. Kwa sababu Al-Hikma Foundation nasi pia tunatoa mshiriki kila mwaka, kwa sababu pia ni kituo cha kuhifadhisha Qur'an. Kwa hiyo tunamuondoa na wanabakia wao kama wao. Tanzania tunachukua jaji kiongozi, msaidizi wake, tuseme asilimia kubwa wanatokea Tanzania. Lakini tuna jaji kutoka South Africa, ni bingwa viraa vyote 10. Tuna jaji kutoka Uganda ambaye sasa hivi ni naibu mufti wa nchi ya Uganda. Tuna jaji kutoka Nairobi, Kenya. Lakini pia kuna wengine tunawafikiria kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo niwaambie tu Waislamu na Watanzania, mashindano haya wallahi wabillahi watallahi tunayaendesha kwa uadilifu wa hali ya juu. Sisi tunaosimamia haya mashindano ni watu wa Qur'ani kikweli kweli, tumehifadhi Qur'ani, tunaijua Qur'ani kiasi alichotujalia Mola, na tumewahi kushiriki mashindano ya Qur'ani. Tunajua Qur'ani haina janja janja, na ukifanyia janja janja inakukunguta hapa hapa duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rubba qari'in yaqra'u al-Qur'ana wal-Qur'anu yal'anuhu. Huenda mtu akawa ni mtu wa Qur'ani, anaisoma Qur'ani na Qur'ani ikawa inamlaani. Kwa hivyo niwathibitishie ya kuwa sisi si katika wale ambao pia wanawapanga majaji. Kuna minong'ono, watu wanalalamika majaji wanapangwa, lakini Al-Hikma Foundation hatuwapangi majaji. Bali niende mbali zaidi, ndugu Jafar Abdurrahman, wako baadhi ya watu wanajiuliza why kila siku mashindano ya Qur'ani? Nini malengo haya mashindano? Leo labda nijibu. Malengo ya haya mashindano ni kuihamasisha jamii kuienzi Qur'ani.